Naitwa Oscar Suchi mtu mbaya, askari mmoja toka Bongo Trendy. Mama mama iwane. Nipo na mtoto wangu wa jirani hapa. Kubwa la Insta, kubwa la umbea wake. Mtu ana Insta yake mpaka anaichukua. Juma Lokole kiboko ya nambari moja. Shwari.
Poa.
Fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Tusende mbali Juma. Ili busu au ili hapa ili.
Nini?
Lipustiki unajua.
Lipstick busu mashabiki wa vipenzi vyangu. Hao ukiona wote wananikimbilia ni wambea wenzangu. Wale wote wambea wenzangu ndio wananikimbilia. Kwa hiyo ma lipstick haya manini mamatemate sawa tu. Yote kheri.
Ah, mama temate.
Sio mbaya. Mradi ya huyu ya Zuru sio mbaya.
Anko lile uno niloliona pale uno.
Hatari ile uno la juu bado la kitandani, si inakuwaje? Wanalia, wanachanganyikiwa.
We.
Fanya mchezo na mie.
Bwana, lakini uliniahidi unaoa mzee mwenzangu.
Mama Kuki.
Ukaniambia mwezi wa 4. Mwezi wa 4 umepita.
Mama Kuki ananisaidia.
Mama Kuki mwacha anakula chips pale.
Anaambia hivi, nilimwambia naoa. Aamini.
Mwezi wa ngapi? Maana Mama Kuki Juma aliniambia mwezi wa 4.
Mtayaona maandalizi. Naoa.
Lakini uliniahidi mimi mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 sasa sio kama corona aliingia. Kwa hiyo tukapeleka mbele kidogo.
Leo mwezi wa ngapi? Leo ni promise ya kweli.
Mwezi wa 9, mwezi wa 10 inshallah tuombe uhai.
Huu mwezi wa ngapi?
9 huu mwezi wa 7. Bado miezi miwili tu.
Hivi.
Simu ningekuwa nayo ningekuonyesha hapa kuna magrupu na nini yashaanza. Nitawaambia mtatoa hela, michango mtatoa. Nyie toeni michango, harusi mtamuona bi harusi ukumbini.
Kabisa. Bwana wewe. Juma.
Mie.
Juma bwana, siku mbili zimeshindwa kukuelewa. Umeulitana kwa Zari.
Mimi bwana, mimi si mnafiki.
Wewe?
Mimi mnafiki. Mimi kodi zangu zinasoma popote. Mimi hata kwa Tabu Mtigita kesho ndo nampambilia Tabu Mtigita. Kwa usishangae ndugu yangu. Mimi mnafiki na raha ya mnafiki usibezi sehemu moja. Bwana, imradi watu wafurahi, wa enjoy. Sio kwamba na mapenzi na Zari, hapana, ila mnafiki.
Askari kidole.
Mimi askari kidole.
Lakini ile Tanasha uvompamba, nakumbuka tulivyokutana ukaniambia bwana yule ndo mwanamke kwanza kasimama, mrefu, toto kama mdoli. Baba vipi?
Sasa ndugu yangu kuhusu Tanasha, Tanasha ni mzazi mwenzie na Diamond, alafu popote alipobosi lazima uwepo. Umeelewa vizuri eh? Popote alipobosi lazima uwepo. Yule katuzalia, yule alikuwa ndo hivyo tu, shetani majirani wamemloga, sijui ameloga, sielewi, ndo bahati mbaya imetokea kwa kutokea, lakini yule alikuwa mke wetu. Yaani baki kidogo katika 100% yule kasogea mpaka kwenye 80.
Mbona nasikia kaka mtu ndo alianzisha.
Yule alikuwa kuanzisha nini?
Kaanzisha Kenya. Tanasha leo ikamuuma uvumilivu, ana akaba.
Si ndio nakwambia yule katika 100% kasogea mpaka 80 ilikuwa ndoa. Kidogo yule mashuti yake ameenda mbali kidogo, lakini pale kata yake ashindwa kuicheza vizuri kata ya mwisho.
Kaka eti kweli kuna muuaji pale?
Amuaji yupo, ni mtoto wa Kiislamu pia tukumbuke yule, na umri unaenda hawezi kukaa miaka yote vile vile. Ataoa na akioa atastajabisha dunia, ulimwengu mzima mtashangaa.
Mwenyewe utashangaa.
Anaweza akaoa hata mtu ambaye hafahamiki.
Kabisa.
Yes, watu wa vile. Hawa watu wa vile wanaweza kuoa mtu ambaye hafahamiki.
Bwana anaona bwana si mlifanya na nini nyinyi jamani? Naona Kenya pale yote kakushambulia Juma Lokole. Ukawa mdogo mzee mwenzangu.
Sio kuwa mdogo kwa sababu mimi nina makombola kila aina. Alafu mimi sichagui risasi kurusha wapi nirushe wapi niache wapi. Nimekuja roho yangu ya imani imenijia. Hata nikisema nitoe maneno ya kashfa, niendelee kubishana naye, yule tayari kashazaa, ni damu ya mtu ambaye namkubali, nampenda, ni damu ya bosi wangu. Kwa hiyo end of the day matatizo yanakuja kwa kwangu mimi. Kwa hiyo nikamua okay, acha leo hii ni trend. Alhamdulillah nime trend Kenya, nime trend Uganda, Afrika nimeichukua, sio mbaya.
Sawa wake.
Yala.
Tukisema mtu maarufu wa umbea tunamweka Juma Lokole.
Huwezi kusema Mbeya bila kumtaja Juma Lokole. Lazima jina la kwanza kichwani litakujia Lokole.
Bila kusema mgombanishi.
Mgombanishi pia Juma yupo.
Lakini umbea wako unamfanyia paka Mama Kuki rafiki yako.
Mimi sichagui. Hao wenyewe wananijua, washanizoea. Wakifanya masekele yao mimi nabamiza.
Hivi ile ya Kwisa ulipost wewe kwa Mama Kuki?
Wa kwanza mimi.
Hivi kweli Juma?
Na kweli kweli.
Kweli? Makuki eti kweli?
Sasa hizi makuku.
Eti Makuki kweli?
Kweli.
Kweli eh?
Siona sasa nakwambia kweli. Amwamini nini?
Kwa kusa?
Hivyo kweli.
Umemsikia huku sijui, mimi sijasema.
Eh?
Anakula kula kula makuki, utapaliwa.
Kwa bwana jamaa kweli ana nani kweli sasa?
Ndio, sasa palipo mwanaume mwanaume hapaharibiki kitu.
Nataka tufanye umbea hapa. Kuna umbea mmoja ambao mimi nimeupata mzee mwenzangu. Kama kada yangu ninavyokutumiaga kule. Lakini wewe sikutumie kwanza.
Umbea gani?
Nasikia bwana mama kuna mtu mwingine ila Kusa anatumiwa tu.
Hapana. Penzi lao la ukweli kabisa halijifichi. Penzi lao yani wamekuwa kama Tom and Jerry. Kila saa mabusu mwamwamo mwamwamo, yani ukimkuta mama Kuki kajaa uso mzima umejaa mate ya Kusa akianza kubusiwa. Kama unasema huyu mtu ana degedege, sasa hii dawa, kumbe mibusu ile.
Eh?
Na nakwambia hivi, subiri tarehe 7 anakuja Kusa.
Unasema? Anakuja hapa.
Tulia, mtaona kazi.
Anakuja hapa.
Kazi ipo.
Sasa mimi najiuliza swali moja, upo kwa nani? Upo kwa Kusa au upo kwa Liogo mwenzangu?
Mimi hapa nipo kwa Ruby, mimi hapa nipo kwa Kusa, mimi hapa nipo kwa Mama Kuki, mimi hapa nipo kwa Yobo, mimi popote ni mradi mimi twende. Mimi kama gari ambalo limekatika center bolt. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi popote nipo. Ili mradi tu ya kwangu yanaenda. Mimi sitaki kuja, mimi ukinifuatisha sana utaumiza kichwa. Yaani wewe usifuate matendo yangu. Fuata tu vile nataka nini.
Sema Juma mtoto wa Kiislamu, tunatoka huko.
Basi.
Ile unaona ni sasa mmetoka kuzika, mnaenda kunywa pombe tena na clip juu kweli kwenye dini yetu ya Kiislamu.
Sio kwamba kunywa pombe nini? Kwani pombe inakatazwa?
Sasa tumetoka kuzika hata marehemu.
Hatujatoka hija pale kuhija au Maka. Pale tumetoka kuzika, tumefika kijijini, tumefika mjini. Kufika mjini tumekaa, watu tunasubiri time tuvuke tuendelee na safari. Kwa hiyo tukae tu jamani kweli? Hapana.
Ni si wafiwa lakini na mziki mnacheza kabisa.
Ndio wafiwa na msiba umetugusa. Hamna alocheza muziki bwana Aristotle.
Ile clip tumeiona Juma.
So mzee hamna alicheza muziki. Tulikuwa tunapiga makofi, tunampigia Steve Nyerere, mheshimiwa mbunge mtarajiwa panapo majaliwa inshallah. Kwa hiyo tulikuwa tuna yeye katoka kule Iringa akaja msibani, ndio tumempokea pale. Kwa hiyo inabidi msiba ndio kufa wote tutakufa. Na maisha mengine inabidi yaendelee ndugu yangu.
Eh?
Maisha mengine inabidi yaendelee. Kufa tutakufa wote, tushazika, tushamstiri. Kibaya pombe tungeshika msibani, ile ndio ingeleta picha mbaya. Lakini tumetoka msibani tumeenda huko, tupo tena safarini.
Kutoka msibani. Mnaonekana kabisa kwa msibani pale roho zenu. Tutapumzisha saa ngapi roho zetu?
Hapana, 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 hapana. Kama mimi marehemu mimi dada yangu kabisa.
Ndio nashangaa sasa, afu uchungu wewe una.
Sio uchungu, maisha mengine inabidi yaendelee.
Maisha gani Juma wakati wewe mfiwa?
Maisha ndio mfiwa, lakini maisha mengine yaendelee. Sijanywa pombe mimi.
Juma sikoni Juma na clip ipo Juma.
Basi wewe unifahamu mimi vizuri. Wewe unifahamu mimi vizuri. Katika vitu ambavyo siviwezi katika dunia hii, pombe mimi sinywi. Yaani kuigusa siguse. Na uchizi wangu wote, maisha yangu, muulize mtu yote wangu wa karibu.
Kwa zile soda zile.
Mimi nakunywa juice. Wewe angalia video vizuri. Pombe kwa nakunywa wao, mimi nimekaa tu pale nachangamsha kijiwe basi muda ufike tuondoke. Nilikuwa nakunywa juice. Sinywi pombe.
Hivi wanajua kama Juma sasa hivi ipo gorofani, anaishi gorofani.
Wanajua taarifa zangu wanazo. Mimi sipendagi kuficha ficha vitu.
Eh?
Wanajua.
Ile nyumba ya Kigamboni ile imeishia wapi kaka?
Niliposti juzi ndio namalizia hivyo. Maana finali uzeeni ndugu zangu, nawakumbusha kila siku tufanye ujinga ujinga finali uzeeni. Tusije tukashikana uchawi tukaona watu wote kila mtu mchawi, kila anayekuangalia unamwona unaangalia nini? Jamani, tujijenge mapema bado vijana.
Eh?
Mimi nina kwangu na jimbo langu Kigamboni. Umeelewa vizuri eh? Tuelewane tu vizuri. Niliposti, nitakutumia picha waposti wananchi.
Watu wanasemaje?
Ne
Juma jamani, utangazaji huu, umbeu au kazi gani nyingine?
kuishi na watu vizuri. Mimi naishi na watu vizuri. Toa umbea, naishi na watu vizuri. Sijifagilii, ila naishi na watu vizuri. Ndio maana mpaka leo na uchizi wangu naona nipo na kina Mama Kuki, nipo na kina Romi pale 3D, nipo na watu kadha wa kadha, watu maarufu wote nawakumbatia, ingawa na wasnitch lakini bado wapo na mimi kwa sababu najua kuishi nao vizuri. Kwenye shida na wakimbilia, kwenye raha na wakimbilia.
Kwenye
Wanajua kabisa Juma yuko hapa anatafuta riziki. Kwa hiyo wewe ukinifuatisha mimi, imekula kwako ndugu yangu, ndio kuja kuingia kwenye matatizo bure.
hivi Juma una gari ngapi? Naona una gari mpya nyeupe ile.
Nani mimi? Mimi na gari mbili.
Jamani, umbea huu au
Na gari mbili.
gorofani?
Gorofani.
Nyumba.
Na nabadilisha tena gari. Ngoja nyumba yangu ishe afu ndo chuma kingine kinaingia.
Tunaoa. Tunaoa Zanzibar.
Inshallah.
Hivi ni Zanzibar yule? Hivi ndo yule mwembamba le?
Zanzibar ya.
Ndo yule?
Ndio, ndio.
Anaitwa nani yule?
Nitakuja kumloga bwana.
Aki udada mimi kama namjua yule. Jua nimekaa udada. Mimi nikaizumu.
Kingi angalia.
Wewe yule umjui.
Na sasa huyu mtoto huyu.
Yule umfahamu ndugu yangu.
Yule Kinondoni Kinondoni.
Kile chuma kipya.
We. Sio cha bosi lakini.
Cha nani?
Cha bosi yetu.
Hapana. Hata yeye mwenyewe kumfahamu amfahamu.
We.
Yeah. Amfahamu mwenyewe, nimempelekea juzi kashangaa, kacheka vibaya sana mpaka anataka kukaa chini. Juma ndio huyu tunaoa, ndio huyu, ndio huyu mzazi mwenzio, ndio huyu.
We. Wanaisha kwa mzazi mwenzio tayari yule.
Tayari yule ana mtoto mdogo.
Juma usiniambie.
Ana miezi 6. Wewe unajua saizi kweli?
Tu hiyo sijawahi kuisikiaga.
Risasi zangu zinachoma ndugu yangu, hazijashika kutu. Watu sichukuliane poa ma Instagram huko.
Kwa Juma, tuongee ukweli, tuongee serious. Juma, ona ule mzazi mwenzio.
Mzazi mwenzangu na ana mtoto wa miezi 6 sasa hivi.
Sasa hivi mtoto wako anaitwa nani sasa hivi?
Yes. Irham.
Hiriam.
Yes.
Wa kiume.
Wa kike.
Wa kike. Ah, baba mkwe.
Wa kwanza Iklam.
Baba mkwe. Kwa hiyo nikileta mali pale nilete kama shilingi ngapi?
Bado wewe sitaki mwanangu aolewe na maskini. Alafu nataka mwanangu aolewe na mzee ili adekezwe.
Kama dada yetu Asma.
Yes. Ah, Esma hajaolewa na mzee, Esma kaolewa na kijana.
Ah, yule kijana wapi?
We kijana yule. Alafu sasa nikwambie kitu, yule jamani nimecheza naye mimi.
Wewe.
Unajua hilo? Ndio yule yule.
Mimi najua.
Ndio yule yule, unajua kweli hujakosea ndugu yangu.
Sasa kaka yetu hapa Mr. Malasta inakuwaje?
Ah, nikwambie kitu. Mimi nasema kila siku kuna kitu hapa niongee. Mwenyezi Mungu analeta shani zake, analeta kudra zake. Petit Mani na Esma waliachana kwa taraka. Umenielewa vizuri? Tusikizane vizuri hapo. Wale waliachana kwa taraka kabisa. Alafu Petit alienda akaoa, tunakumbuka. Umenielewa eh? Petit kwenda kuoa ilikuwa Petit akaacha. Kwa hiyo Petit ilikuwa lazima Esma aolewe, aachike. Alafu kama wanataka kuoana kirudiana, waoane wenyewe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo labda Mwenyezi Mungu ana sababu zake. Tuangalie, atuombei mabaya labda nini? No, tuangalie, tumuombee heri, kashaolewa bibi Esma na mume wake. Tuone maisha yataendaje. Naye Petit anaweza akapata mwenzake akawa, kwani jamani vita sio. Ndio maana mpaka leo Petit, mimi nimempenda Petit, hajaongea. Angekuwa mwanaume mwingine wa mjini hapa kashabwabwajika. Ningekuwa mimi mapovu angeshanitoka siku nyingi.
Wewe tena roho yako ndogo.
Ah, we. Kisoda lo yangu ndugu yangu. Ningekuwa nishatoa siku nyingi tu. Yaani ningemnanga mwanamke mpaka angeshangaa. Angejuta.
Lakini Petit kaka ya Asma na alirudi na mapenzi moto moto.
Ah, ndio nakwambiaje, kila kitu Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Labda pale ndio Mwenyezi Mungu amwandikia Esma kuwa hapa Petit daraja lako litakuwa hili, ama Petit mwache huyo aolewe, mtakuja mtaoana tena baadaye. Si ndio hivyo? Mwenyezi Mungu ana kudra zake.
Ile shemeji yako Petit unampenda?
Ya, nampenda, kwani simpende?
Kwani shemeji yako sasa hivi na Petit unampenda yupi?
Mimi nawapenda wote. Ili mradi tu ndugu yangu ana furaha moyoni.
Yupi ambaye anampa furaha kweli? Unaona kabisa huyu bwana hata mimi na enjoy.
Ah, yeye ndo anajua hilo swali la kwake yeye, sio la kwangu mimi.
Hata wewe.
Ah, la kwake na mimi rafiki ya nje nayaona nje, siyaoni ya ndani.
Yaani wewe rafiki, yaani wewe Asma ni wewe rafiki yako, ndugu yako sana.
Mimi nawapenda wote. Nampenda shemeji huyu, nampenda mzazi mwenzie na Esma, wote nawapenda.
Kuna mmoja anazidi zidi.
Sasa huyu ukisema hivi mnamuonea baba watu. Kwanza apendi mitandao ya kijamii, apendi vitu vitu. Kwanza apendi hata kuandikwa andikwa, anachukia sana. Ni mtu na biashara zake, ni mtu na mambo yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata nikisema nianze kumuongelea hapa atajisikia vibaya.
Lakini yule akaingia kwenye familia ya brand. Yaani wao kila kitu wakifanya ni brand.
Lakini ni mapema. Unajua hata kama mtoto kumtembeza huwezi kumwambia vitembea. Umeelewa vizuri? Taratibu atazoea tu. Hata Isiaka wa Dalini alikuwa hivyo hivyo. Alikuwa apende apende, sasa hivi kashazoea.
Alafu bwana wewe bwana Juma Lokole unamuonea sana mke mkubwa.
Simuonea hata mke mdogo pia namuonea vile vile.
Hapana, mke mkubwa unamuonea sana.
Hata mke mdogo namuonea.
Unamchamba sana mke mkubwa.
Ah, simchambi, simchambi. Sasa nikwambie kitu.
Mara umchukue chunusi.
Wewe unajua mimi unajua mimi mke mkubwa naongea naye. Na mke mkubwa ile nguo yangu ya chui chui nilovaa juzi, yeye ndo kanishonea.
Wewe.
Unajua hilo? Yeah.
We, ile juu na chini.
Yes. Kile kipenzi na yeye ndo kanishonea. Unalijua hilo?
Silijui hilo.
Sasa utasema mimi namuonea nini? Amna, kwa tunazidi kumchachua achangamke.
Kwani kalegea sana?
Amelala, apendi. Sio mtu wa dini dini sana.
Kwani unaona kabisa mtu anaonewa kabisa. Afu bwana afu Lokole, bila Lokole mimi nakupendaga sema moja bwana Lokole bwana wewe upo kwenye haki. Unapenda sana haki. Oni kama oni kama Dani anamuonea.
Mimi napenda mtu afurahi.
Ndio Dani ni mbabe. Hapo anajiamini.
Dalini sio mbabe, hata Dalini pia amrushi vijembe.
We mchambo wa juzi ukuona ule.
Mchambo kila kitu kina sababu.
Nipe sababu ule mchambo wa Dani.
Unajua wapambe ndio wanakuwaga wanaharibugi mambo siku zote. Umenielewa vizuri eh? Labda maybe Dalini kasikia vitu, labda kaona vitu. Umeona, sio mjinga, sio mpumbavu, mtu mzima na akili zake akurupuke tu aje aongee. Kila kitu kina sababu, kwa sababu yule mkimya mengi yake hatuyajui. Umenielewa eh? Kwa hiyo tujitahidi kubalance mtu mpaka anapoongea, anapotoa kauli kuongea, ina maana ana sababu zake, ni mtu mzima na akili zake timamu.
Akaja kuharibu salamu. Harmonize kampa mkono katupa kule. Watu wengi sana waliongea ujue Insta. Pale sehemu pazito, sehemu ya msiba Ujue mzito. Alafu mwisho wa siku chuki mnapeleka hadi msibani. Watu wakatoa comment salamu bwana tujapenda. Kwa upande wako naongeleaje labda kwa swali?
Kwa mimi kwa salamu naona sawa tu alivyofanya. Nimeipenda, nimependa alivyofanya kwa sababu huwezi jua sisi wajumbe ndio sawa, tutaongea Instagram kwa sababu kitendo kimefanywa na Salamu, lakini hatujui nyuma kuna nini. Yule Salamu ni mtu mzima na anajua pale msibani akutaki kufanya kitu kama kile labda maybe, lakini mpaka
Lakini chuki hadi msibani?
sio tatizo. Mimi hata mimi ukinizingua mimi nakuwa wewe ni msibani, kaburini na kuzingua itakuwa msibani.
We.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa wale wana mambo yao wenyewe wanakuwa wanajua.
Ugomvi gani labda umepelekea mpaka Salamu na Harmonize inatokea ni mpaka msibani wanakuwa wapende?
I don't know, sijui kwa sababu hiyo ni issue ya management yenyewe WCB.
Au kwa sababu katoka Wasafi?
Kwa sababu kitoka Wasafi ndio nini? Kuna kitu tumepungukiwa?
Ela.
Hatujapungukiwa chochote, ndio kwanza mambo yetu nari nari.
Mchongo. Mtu mzito Harmonize ujue?
We subutu. Mimi mwenyewe mzito.
Ah?
La.
Anakwambiaje? Yeye ni fresh tu. Kwake yeye muhusu mkono, lakini yeye ndo kaposti challenge mkono.
Unajua nikwambie kitu, kama sisi kama nyinyi hapo watu wa online media, unaelewa eh? Yaani kinachotokea ndio tunaruka nacho. Umeelewa? Au tunachokisikia ndio tunaruka nacho. Kwa hiyo ile challenge tumeona labda mimi kwangu itaniletea impact fulani. Kwa hiyo lazima niende nayo na kweli imekuwa. Basi
Kwa hiyo kwa upande wako Harmonize kukutana nayo mikausho kama yote.
mimi nikutana naye hapo. Muislamu mwenzangu lazima nimsalimie salamu alaykum, hata sipoitikia pote na pote.
Challenge inaendelea.
Nyie mnaguna tena. Namsalimia, simpi mkono, namsalimia salamu alaykum Muislamu mwenzangu. Ile Rajabu kabisa.
Lokole kweli Lokole? Upo Sabasaba leo.
Nakwambia hivi kesho tena ni nani tutakutana naye?
Ah, duka la Lokole unalijua eh? Tuone duka la Lokole huko ndani hata la mchele.
Mimi silijue Lokole.
Banda langu liko kule, lina picha yangu kubwa tu kule mwisho.
Hivi Lokole ishoka mchele bado endelee nayo?
Nataka nibadilishe biashara. Usikae na biashara miezi 6. Sasa unaona makuki yanabadilika kama kisheti.
Eh.
Anatoka kwenye hivi anaingia kwenye mapochi, kesho kutwa atajua mpaka mwenyewe atauza mawigi yote ndani. Umeelewa vizuri?
Bwana unajua kama
Ndio inakuwa hivyo. Usiishi kishida shida.
swali la mwisho Lokole tunamaliza. Bwana Lokole kawa presenter huku Wasafi, ndugu yetu naye huku kawa Mbeya. Hivi kaendana kweli na ile romantic ile pale?
Nani?
Yule.
Mwijaku? Unajua nikwambie kitu jamani, hapa tuzingatie career kidogo. Unajua hata umbea kuna umri ukifika unabidi uache. Haupendezi. Umbea kwanza hutaki kuwa mnene.
We. Unataka kuona kitambi au?
No, hata mimi mwenyewe hapa natakiwa nipungue kidogo, nifanane na kazi ninayoifanya. Mbea hutaki kuwa na mvi za pua. Umeelewa vizuri? Sasa Mwijaku ana kipara kama afisa mikopo. Sasa na umbea wapi na wapi? Anatakiwa staff yule sasa hivi afanye toba, amrudie mula wake ana asifa za mbea anatakiwa mwembamba amekauka.
Sifa za Mbeya zikoje?
Sawa, kamalizia makuki sawa.
Ehe.
Mbea uwe msafi, mtanashati, mbea unaishi vizuri, mbea sawa kwa usafi nao, lakini sasa iji yake na umbea havifanani.
Mwijaku naye msafi lakini.
Umeelewa vizuri?
Mwisho miaka mingapi Mbeya?
Umbea ukishafika tu miaka 39 au 40 40 fulani halba.
Mwijaku lakini hajafika pale.
Akafika ana amsa kidogo anaenda 60.
We. Bala.
Kubwa eh.
Wewe. Kaluka viunzi wewe.
Kwani wewe na mmoja kuna ni mkubwa?
Mwijaku wewe jamani, kweli unanikosea hata wewe pia uone? Mwijaku wa leo yule.
Eh. Wa zamani. Heji imeenda.
Wewe vita vya maji maji anaviona.
We.
Mwijaku nakwambia hivyo ndugu yangu.
Lokole Lokole. Maneno hayo.
Ya kwangu mie.
Babu
Okay, neno moja kwa mashabiki zako. Najua nataka ukali. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wameasili hapa Sabasaba wana enjoy, wamekuona mauno umeyapiga pale ya uzazi.
Halo salama hoi.
Umetisha.
Ndugu yangu nawakaribisha sana viwanja vya Sabasaba. Ndio kwanza leo siku ngapi jamani? Maana ndio tumefika siku ya kwanza.
Siku ya 4.
Siku ya 4 leo eh? Haya, leo siku ya 4 mashabiki wa Lokole, wa Mbeya wote wa Lokole waje Sabasaba kwa sababu tarehe 7 kuna vitu vingi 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 vizuri. Kuna watu nakuja nao kufanya balaa moja vizito sana. Yani itakuwa yani nafunga ile Sabasaba.
anafunga Sabasaba na Love Bite.
Iko wapi?
Hatari.
Kuna tena vibaya jamani, wadudu hawa.
Si, hem sogea uione hii hapa.
Jamani nilienda msibani
Tunafunga Sabasaba na Love Bite.
Mbu.
sio msiba wa Morogoro, nilienda msibani Chanika.
Msiba mwingine.
Sawa. Mdudu.
Ulikuwepo Makuki?
Sasa yule mdudu
Makuki unamtetea Makuki.
siko
Eh? Eh? Umdudu anang'ata hapa tu.
Pole pole.
Si hapa katambaa kutoka huku kuja huku.
Na hili busu, jamani.
Ili busu si dada sasa hivi kanibusu hapa.
Dada gani sasa hivi mwenye umetoka huko?
Si alikuja hapa nimekumbatiana naye hapa.
Muda gani baba?
Bana Lokole asante.